Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Guys, ni kitambo sana nimewamiss sana na pia najua mmenimiss. Msahau kunifollow TikTok, natumia Hadija Sheban. Video yetu ya leo ni nzuri sana na ni half keki za haraka haraka hizi. Chukua mayai yako mawili, kama haupendi mayai usiweke, na kama unaweza, yani kama unataka kutumia moja pia unaweza kutumia moja. Sukari tutahitaji nusu kikombe, half cup, lakini isijae sana. Unaweza kuweka kama ile measuring cup robo yake, alafu kaongeza vijiko kama viwili hivi. Kwa kifupi vikawa vijiko 6. Alafu pia tutahitaji mafuta ya uto ama mafuta ya kupikia robo kikombe, vijiko 4 vikubwa. Utachapa vizuri kama ninavyochapa mimi hapo. Guys, mtanisamehe sana, sauti yangu najua itakuwa na difference kubwa, yani itakuwa tofauti tofauti kwa sababu ni kitambo sana tangu nifanye voice over. But it's okay. Pia tutahitaji vanilla, na kama haupendi kuweka vanilla unaweza kuweka iliki, na kama haupendi bado unaweza usiweke. Mimi nimeweka kwa sababu sitaki hii kiki harufu cha mayai. Natumai mnaelewa mayai na kiharufu gani, eh? Alafu unaweka unga wa ngano ambao nimetumia vikombe 3 vikubwa. Vikombe 3 ni gani? Zile 250 ml ama 250 grams. Unaweza kupima tu, kama hauna tumia tu vikombe 3 vikubwa. Alafu baking powder tumeweka kama kijiko kikubwa, yani 1 tablespoon, lakini isijae. 1 tablespoon isijae kabisa. Alafu tukaweka na baking soda. Baking soda tumeweka kidogo, yani kama kijiko cha chai kota yake. I hope hapo mmenielewa. Changanya vizuri kila kitu kama ninavyochanganya hapo. Ukiona bado unga wako haujashikana, unaweza kuongeza vijimaji vijidogo sana. Yani maji kidogo, ile kidogo, hata sijui niwaambie kidogo vipi, like 1 to 2 tablespoon, ha? Changanya vizuri, mchanganyiko wako unafaa uwe kama hivyo, ama unga wako unafaa uwe kama hivyo. Sasa utaweka kando uweze kubandika mafuta yako, na kama wewe ni mwepesi unaweza tu kuendelea na hatua nyingine hapo hapo. Kuna hii technique nimeona mahali, nimeona na nyinyi, heri niwaletee pia ama nishare na nyinyi. Hii yani mwanzo hii ndio the best, nimeona ni easiest, eh? Paka mikono yako mafuta, alafu anza kufanya viji round kama hivyo vyangu. Usifanye vijidogo sana. Ukifanya vijidogo make sure unataka half cake ndogo. Sawa? Kwa hivyo fanya kubwa kubwa kama ninavyofanya mimi hapo. Na mimi kwa leo niliweka kama, yani nilifanya kama 5, alafu nikaendelea na half cake za kawaida. Sijui hapo mnanifahamu guys, please kama hauja subscribe na kuomba usubscribe. Najitahidi sana kuwaletea video na inshallah nitajitahidi sana. Kwa hivyo tuko pamoja na nawamiss sana na nawapenda sana. Hakikisha half cake zako ukizikata unafata kila kitu kama hivyo. Ukitaka half cake zako zipasuke, hakuna siri, siri ni hizo ambazo mnaziona hapo. Make sure haukati nyembamba sana na wala haukati nene sana, inakuwa tu ya kiasi. Na huku kando bandika mafuta yako, hakikisha mafuta yako yasiwe makali sana na yasiwe baridi sana, maanake yakiwa baridi sana pia haistahili. Yani inafaa yawe kama hivyo yangu, yani ya kiasi, yawe yamepata moto, alafu make sure unakuwa una control moto wako. Sasa hapo ukiwa una mkaa inabidi unafungua dirisha na ukifunga. Kama mimi nilikuwa na control, mara napunguza gas, mara naongeza, mpaka nikapata rangi ninayopenda. Hizi half cake the more unazipika the more unazijua, na wewe mwenyewe unaweza kuchagua unataka kuzifanya za biashara ama za chai, ya? Ukipata wageni vile kama hii mambo ya msimu wa Christmas ni nini, wapika watu wanakula breakfast, waongeza na mahamri nini, yani vitu vidogo vidogo kama hivi ndio huwa ni muhimu sana, especially ukiwa na familia. Mkiwa kwa familia ya watu 4 mpaka 5 hivi, vitu kama hivi inafaa sana. Unavipika, unaviacha vipo, unaviweka kwenye mkebe wako. Mnakuwa mnakula tu jioni na asubuhi. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Kama ni mgeni, please usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Nawapenda. Bye bye.